Nitafasiri kila mtu anavyotafasiri jambo. Nitafasiri kila mtu anavyotafasiri jambo. Actually nilikuwa nahamasisha jinsi gani watumishi wa serikali wanatakiwa kufanya kazi kwa kasi, na nilichomaanisha, niliwaambia watu mfano, kwa mfano tabia ya kutokuwa na kuweka malengo kazini na tabia ya mtu kwamba amemaliza chuo kikuu ni mzuri, lakini kwa sababu ameajiriwa serikalini anaona ajira yake ya kudumu, hatoweza pengine kazi yake haitopotea mpaka muda wa kustaafu. Wengine utajikuta kwamba unakuta kwamba wanabweteka katika mazingira ya kazi. Kitendo hicho cha kubweteka, kwa sababu hakuna swala la kumsukuma, kinaporomosha uwezo wake. Nikatoa mfano, kwa mfano kama kuna watu wawili wamemaliza chuo kimoja mwaka mmoja, mmoja ameenda serikalini, mmoja ameenda private sector. Kama huyu wa serikalini akifanya uzembe kuto kujituma katika kazi yake, baada ya miaka 5 uwezo wake unakuwa umeshuka vis-a-vis yule mtu wa private sector, kwa sababu mtu wa private sector yeye security yake ya kazi haipo, anaona security ya kazi kutokana na performance, lazima afanye kazi ndiyo ajira yake itakuwepo. Kwa hiyo nilikuwa natoa kwamba scenario mbili za kuwafanya watumishi katika mamlaka za serikali za mitaa waweze kujituma kwa kitendo ambacho hakitoporomosha uwezo wao, lakini sio kwamba sikuwa na maana kwamba mtumishi wa serikali hana uwezo wa kujieleza kulikoni wa private sector. Hapana, kwa sababu ukiangalia serikali huku wengi, ukiangalia wengine wanapata bahati, wengine ni cream kabisa, ambazo kutoka yani wale first cream kabisa utakuta wao serikalini na wanafanya kazi vizuri sana, lakini baadhi yao wachache ambao ni wachache ambao waliokuwa na tabia ya kujibweteka ndio hawa wanajiweza wakajikuta kwamba wanaporomosha uwezo wao kwa sababu wameshindwa tabia ya kujituma. Kwa hiyo ilikuwa nadhani hiyo watu wamediscuss katika scenario tofauti, hawakupata ile maana halisi nini nilichokuwa nakielezea. Hilo lilikuwa kama ni mafunzo elekezi nilikuwa nayatoa kwa wakurugenzi wa halmashauri kwamba lazima wahakikishe wanafanya performance appraisal ya watu wao wa chini wanaosimamia, kwamba kila mkurugenzi waandikiane mkataba, ile inaitwa OPRAS, wawekeane malengo, nini mtu anapaswa kufanya baada ya mwaka. Mwaka umeisha, mtu ameshindwa kutimiza, akiwa mkuu wa idara, badala ya kuhamishwa anatakiwa ashushwe cheo, apewe kijana mwingine ambaye ana uwezo, ambaye naye amesoma, achukue ile nafasi. Kwa sababu unaweza kukuta sisi mkuu wa idara uwezo wake ni mdogo, akiwa anaongoza watu wako bright, watu wako tayari kujituma. Kwa hiyo ilikuwa ni maelekezo mahususi kwa wakurugenzi wa halmashauri wasimamie wakuu wao wa idara ambao sengine walikuwa na tabia ya kufanya kazi kwa mazoea, wafanye kazi kwa malengo, kwa lengo serikali liweze kupata tija katika utekelezaji wa malengo yake. Na nilitoa mfano nilivyokuwa pale Meatu kwamba halmashauri kwa mfano ya Meatu, chini yake wengine kuna watu ambao sio wakuu wa idara, lakini ni wasomi wazuri, wana masters, wana first degree, na ukiwapa kazi wanaweza wakafanya kazi vizuri zaidi. Na nikatoa mfano kama kuna wakuu wa idara ambao wanashindwa kufanya kazi watolewe, hata sababu haliwezi serikali kukaa na watu ambao ni mzigo na hawataki kujituma. Kwa hiyo ilikuwa ni swala zima la kupeleka maelekezo kwa watendaji wazembe waweze kubadilika, lakini sio kwamba haikuwa na maana kwamba watumishi wa serikali huku hawana uwezo wa kujieleza kulinganisha na private sector. Ilikuwa sio maana hiyo. Maana ni kwamba tuweze kufanya kazi kwa malengo kama private sector, ambao kwamba mtu asipotimiza malengo, kwa sababu ajira yake, security ya kazi yake ni performance, ujue kazi ataikosa, basi na huku tuweke malengo kwamba kwa trend ambao ni mfumo tayari upo, mfumo wa OPRAS upo, isipokuwa watu hawautumii. Kwa hiyo sasa mimi usimamizi wangu nimepita halmashauri zote kutoa maelekezo sasa wakurugenzi waanze kusimamia OPRAS kwa vitendo na kuwekeana malengo, na wale wakuu wa idara wasimamie watu wao wa chini kuwekeana malengo, badala ya watu kufanya kazi kwa mazoea, wanafanya kazi mwaka mzima bila kuwa na malengo, nini atafanya katika mwaka, na utaratibu wa kupimana japo upo, lakini watu hawafanyi kivitendo kupimana. Kwa hiyo hilo ndo msingi wangu wa mambo ya kueleza, na hili kwa kiwango kikubwa tumepata mafanikio makubwa sana. Kwa mfano sasa hivi utendaji wa kazi katika halmashauri zetu, mwanzo watu walivyokuwa wanafanya na sasa wanavyofanya, kwa asilimia kubwa watu wamebadilika kwa kiwango kikubwa. Na hili ilikuwa ni darasa la nchi nzima, kwa sababu nimezunguka halmashauri zote. Nilibakisha halmashauri ya Meatu juzi, nimeenda kuongea nao pale. Nadhani hapo ndo kipande hicho kilikochukuliwa, ambayo nilikuwa sasa natoa maelezo hayo kama kuwaeleza wale watu wengine ambao sehemu zingine tayari halmashauri watu wameshabadilika. Kwa mfano nilipofika Meatu pale, hata hizo OPRAS system walikuwa hawajajijaza kwa kuwekea malengo, wakati halmashauri zao zingine wenzao wameshaenda mbali, wanaenda kufanya hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni swala zima la maelekezo, Watu wafate maelekezo, wasimamiane, tubadilishe mwenendo wa kufanya kazi, na mwisho wa siku Tanzania itasonga mbele, tutapata mafanikio makubwa.
Nashukuru sana mheshimiwa kwa time yako.
Asante sana, asante sana, asante sana.